Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy kupitia show ambayo ameifanya huko Katavi. Hii ni moja kati ya show ambazo Harmonize amezifanya, lakini hajazipromoti kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba desturi ya wasanii wa Tanzania lazima wapromote kwanza show ili show iende. Umeona bwana, hii ni show ya hapa hapa ndani. Of course Harmonize ameshapiga show nyingi sana nje, lakini hapa ndani pia amerudi, amekuwa akipata show za hapa na pale, Arusha, Mwanza, Mbeya na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa this time around hii ni Katavi. Umeona bwana, hii ngoma imefanyika, hii show imefanyika Katavi huko. Ni moja kati ya sehemu ambazo huaga tuzisikiagi mara kwa mara kwamba wasanii wanaendaga kuperform, lakini ndo hivyo tena, Konde ameenda kuperform huko Katavi na mwamko au mwitikio wa mashabiki wa Konde Gang au mashabiki wa Harmonize kwa ujumla bwana, wamekuwa na mwitikio mzuri sana kutokana na kwamba watu ambao wamejitokeza bwana ni wengi sana, yani sio kitu cha kawaida kabisa. Harmonize bwana amejaza hii show na ilikuwa ni moja kati ya show kali sana ambazo ameshawahi kuzifanya kwa mwaka huu hapa, nikizungumzia kwa show za ndani ya nchi. So vibe lilikuwa ni la hali ya juu na moja kati ya ngoma ambazo kitu ambacho kimewaimpress watu wengi ni kuhusiana na the way ambavyo ngoma za Harmonize mpya kabisa. Harmonize ana ngoma mpya kabisa ambazo zimetoka hivi karibuni tu, lakini huku bwana zimepokelewa vizuri, yani watu walikuwa wanaziimba mwanzo mwisho. Tunafahamu kwamba Harmonize amefanya triple release ya track tatu mfululizo ndani ya siku moja. Alitoa track asubuhi, mchana na jioni kama dozi, na katika hizo track bwana, of course kuna track mbili zilifanya vizuri sana, nazungumzia Hawaniwezi, lakini pia vile vile nazungumzia ngoma nyingine ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la DIX. So hizo ni track ambazo zimefanya vizuri sana, zimefanya poa kupitiliza. Na katika hii ngoma, katika hii show ya huko Katavi ni kwamba watu bwana walikuwa wanaziimba hizi nyimbo mwanzo mwisho, japokuwa ni mpya tu, hazina hata muda mrefu, lakini still tayari watu walikuwa wamesha kariri hizi ngoma na wana uwezo wa kuziimba, yani kusing along. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe alikuwa hana ile kazi ya kuimba sana au vipi, watu mashabiki walikuwa wanaziimba wenyewe direct pale pale live. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko Katavi. Moto ulikuwa ni wa hali ya juu, yani show ilikuwa ni kali kweli kweli, kutokana na kwamba watu walikuwa na vibe na Harmonize inaonekana kwamba anakubalika pia kumbe mpaka pande hizo, na show ndo hivyo bwana, watu walikuwa wanaziimba hizo nyimbo ambazo ni mpya kabisa zimetoka hivi karibuni, bila kusahau nyimbo pendwa kabisa ambayo imetrend kwa mwaka huu tokea Februari, nazungumzia nyimbo ya Single Again. So kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na sold out show huko Katavi kutoka kwake Harmonize, ambapo Harmonize mwenyewe pia amejigamba kwamba hii show hakuifanyia promo kabisa, lakini imekuwa sold out. Unaona bwana. So kupitia baadhi ya page hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa anasema kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameshare video ya show yake aliyofanya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi bila kufanya matangazo yoyote juu ya show hiyo, huku akijigamba kwamba kwenye hiyo show yeye ndiye msanii pekee anayeweza kujaza show bila kufanya matangazo, yani bila kupiga promo. Harmonize amesema hivyo kwamba yeye ndiyo msanii pekee ambaye anaweza akafanya show bila kufanya promo kwa hapa Bongo. Wasanii wengine of course tunaonaga kwamba uwaga wakitaka kufanya show lazima kuwepo na promotion za kutosha maredioni, Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwenye TV na vitu vingine kibao, interview za kutosha nini, ili mradi tu mambo yaweze kwenda kama vile ambavyo wanavyotaka. So kwa upande wake Konde bwana ameenda kupiga show bila kupiga promo, na show ndo hivyo, watu walikuwa wamejaa vya kutosha. So akaende hapa page hii page ikaendelea kuelezea hapa kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti video ikimuonyesha akiwa kwenye show hiyo huko Katavi, na akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba see you next time, yani kwamba tutaonana tena siku nyingine kwa mara nyingine. The only guy can sold out with zero promo, yani yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akafanya sold out show na bila kufanya promotion. Akaendelea kusema who knows it was Mpanda, yani nani alikuwa anajua kwamba na hii show alikuwa anaenda kuipiga Mpanda. Lakini pia kwa mara ya kwanza kabisa show hiyo Harmonize alitumbuiza nyimbo zake tatu alizoziachia wiki iliyopita ambazo ni Hawaniwezi, DIX pamoja na Tena. Umeona bwana, hii ndio show ya kwanza kabisa Harmonize kwenda kuperform ngoma zake mpya hizo ambazo nimekutajia hapo. Kwa hiyo wewe mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Konde bwana sio mtu wa mchezo mchezo. Konde bwana ana uwezo wa kupiga show bila kupromoti, na hii imekuwa ni story kubwa tu, maana peji nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji nyingine tena wamekuja wameandika the same thing kwamba show ya Harmonize huko Katavi ni kufuru, hawaniwezi, imetrend sana na watu walikuwa wanaimba bila beat, yani acapella. Wakasema kwamba tazama show aliyoifanya Harmonize usiku wa kuamkia leo huko Katavi. Hiyo ni moja kati ya page pia zimeripoti hivyo, lakini page zilizoripoti kuhusiana na swala hili ni nyingi. Nataka nikusomee tena hapa page nyingine, nao pia wamekuja wameandika kwamba Mtwara ni mkoa ambao nilianza kufanya show pia na pia msanii okay, yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue ya show ya Harmonize ni nyingi na maoni pia ya wadau ni mengi vile vile kuhusiana na show hizo ambazo Konde amezifanya au kuhusiana na show hiyo ambayo Konde ameifanya huko Katavi. Sasa hapa nimeplug kwa ajili ya kucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika comment section kuhusiana na mafanikio ya show hiyo ya Harmonize huko Katavi ambayo ni show ambayo amefanya bila promotion. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wahuni wameimba sio kwa mchezo mchezo bwana, hii ngoma kweli hizi ngoma ni kali. Okay, kwa sababu bwana hizi ni show za bure, hata kama bila promotion watu wanajaa. Kwa sababu na mimi naona kwamba kutofanya promo ni kutosheka na ulichokipata, ila kwa wanaojua biashara unafanya promo hata kama miezi 3 kabla, ili maokoto yawe mengi. Unaona bwana eh? Watu wanasema hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba hao waliokuwa kwenye show wamejuaje kwamba kulikuwa na show bila promotion? Hilo pia ni swali hapa umeuliza. Wanasema bwana watabisha na ni kweli. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana inawezekana, ila kuna walaki ni kidogo, watu wamejaa kama leo kuna show hiyo sehemu. Okay, kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana sio bure. Hii anasema kwamba hiyo show itakuwa ni ya bure kwa sababu bila promotion haiwezekani watu wakajaa kiasi hicho. Yani hapa umetupiga mtu amesema hivyo. Kuna watu hawaamini kabisa hili swala ambalo Harmonize amesema kwamba hii show alipiga hii show bila promotion. Watu wanahisi kwamba kama vile alifanya promotion kutokana na attendance, kutokana na umati ambao umejitokeza siku hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii show, lakini comment hapa ziko nyingi. Ngoja tucheki hapa. Kuna jamaa hapa anaitwa Zegu amesema kwamba bwana, yani ufanye show Mpanda ujaze du bwana uje ujigambe. Hii Mpanda nayo pia sio sehemu ya kwenda kujigamba, kwa sababu kusema kujaza bila promo, kwa maana watu waliota au watu wanahisi kwamba kama vile alifanya promotion kutokana na attendance, kutokana na umati ambao umejitokeza siku hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii show, lakini comment hapa ziko nyingi. Ngoja tucheki hapa. Kuna jamaa hapa anaitwa Zegu amesema kwamba bwana, yani ufanye show Mpanda ujaze du bwana uje ujigambe. Hii Mpanda nayo pia sio sehemu ya kwenda kujigamba, kwa sababu kusema kujaza bila promo, kwa maana watu waliota au